Mungu wetu akubariki sana. Asante kwa kutazama channel hii. Naomba kwamba Mungu akaweze kukubariki. Sasa leo nataka nikufunze kuhusu ndoto nne ambazo kama utakutana nazo ama umefaulu kuziota mwanzoni mwa mwaka huu ama mwaka ulipoanza ama mwisho wa mwaka, basi ni ndoto zinazokuzungumzia ya kwamba unaenda kupata kibali mwaka huu. Sasa ninapoongea kuhusu kibali, ninaongea kuhusu kupendelewa. Sasa ndoto hizi ni ndoto za kinabii ambazo zinapokuja inakupea mwelekeo, inakuonesha unakoelekea kutakuwa namna gani. Kwa hiyo ni ndoto ambazo unapoziota zinakuzungumzia ya kwamba mbele ni kuzuri. Kwa hiyo kibali ni kupendelewa na Mungu. Kibali ni nguvu ambao haukustahili. Sasa inasababisha unapata upendeleo na kupata vitu ama kuweza kutekeleza mambo kwa wepesi. Unapokuwa na kibali unakuwa na kasi ya kufanya vitu ambavyo usingeliweza. Maana wakati hamna kibali inakuzungumzia kwamba basi unang'ang'ana maishani. Ndoto ya kwanza, unapoota ndoto hii inakuonesha kwamba mwaka huu unaenda kupata kibali. Ni ndoto ambao unajiona kwenye nyumba mpya. Uko kwenye nyumba mpya, sio nyumba ulikuwa unaishi kitambo ama nyumba unamoishi sasa. Hapana, unajiona kwenye nyumba mpya, ama wewe unafanya kazi, unajiona kwenye ofisi mpya. Sasa ndoto hii inakuzungumzia ya kwamba kunaenda kuwa na mabadiliko maishani. Kuna changes inayokuja maishani mwako. Mungu anakupeleka viwango vipya, utarajie viwango vipya. Kwa hiyo kama ni nyumba yenyewe inaonyesha ni mabadiliko yanayoenda kutukia kwenye maisha yako binafsi. Utakuwa na mabadiliko makubwa. Na kama ni ofisini, unaona uko kwenye ofisi, pia inakuzungumzia kuhusu kazi. Kazi yako kunaenda kuwa na viwango vipya na mabadiliko ama baraka kazini. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 90, Zaburi Psalms chapter 90. Ni vizuri kuweza kuzingatia mambo haya kwa sababu Mungu ananena, Mungu anafichua mambo kupitia ndoto. Sasa wengi kwa kukosa kuzingatia ndoto zao na kukosa kuwa makini kwa ndoto zao, vitu vingine vinawapita. Zaburi 90 mstari wa 17 inasema hivi: na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Umesikia uzuri wa Bwana, favor hiyo. Tafsiri nyingine inasema favor. Kwa hiyo anasema uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kuombea iwe juu yako mwaka huu. Alafu anasema na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti, na kazi ya mikono yetu uthibitishe. Kwa hiyo ndoto hiyo inakuonesha Mungu anaenda kuthibitisha kazi ya mikono yako. Amen. Ndoto ya pili, unapoona unatembea kwenye shamba ambalo ni nzuri, ama shamba ambalo limepandwa maua, ama shamba lenyewe la vyakula, unaona unatembea, inapendeza, inavutia, basi inakuzungumzia mwaka huu unaenda kupata kibali. Kuna kibali inaenda kuja maishani mwako, maana garden yenyewe lile bustani, unatembea kwenye bustani, lile bustani linaashiria kibali cha Mungu maishani mwako. Kwa hiyo ni jambo la kuweza kuzingatia. Kitabu cha Zaburi Kitabu cha Zaburi sura yake ya 58, Zaburi ya 58. Garden yenyewe, lile bustani linaashiria ya kwamba mwaka huu Mungu anaenda kukufanyia mambo ambao ni ya ajabu. Zaburi ya 58 mstari wa 11 inasema hivi: na mwanadamu atasema, hakika iko thawabu yake mwenye haki, hakika yuko Mungu anayehukumu katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo yupo Mungu ambaye atakaye kupa ushindi, atakupa ushindi kwa kile unachofanya, atakupa ushindi kwa lugha nyingine atahukumu adui zako, acha niiweke hivyo. Kwa hiyo unapokuwa na kibali inamaanisha kwamba Mungu anakupigania. Kwa hiyo hii ni nzuri, unahitaji kuendelea kumshukuru Mungu. Namba 3, ndoto hii ukiota. Namba 3, unapoona kwenye ndoto unaokolewa kutokana na mabaya, unaokolewa. Maybe kuna jambo lilikuwa linaenda kutokezea kisha mtu akatokezea akakuokoa, basi ni ndoto nzuri hiyo, inakuzungumzia kuna ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Samahani, ile andiko ni kitabu cha Isaya, wacha tusomee Isaya. Isaya 58, samahani, nilisoma the wrong verse. Isaiah 58 and verse number 11. Isaya 58 mstari wa 11 inasema hivi, mstari wa 11 inasema, naye Bwana atakuongoza daima, Ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemichemi ambayo maji yake hayatapungua. Utakuwa kama chemichemi. Kwa hiyo unapoona chemichemi ni favor. I mean, bustani nzuri inapendeza ni kibali. Alafu ndoto nyingine hiyo nimesema, ukiona ulikuwa kwenye shida unaokolewa, ni ndoto nzuri, inaonyesha kwamba Mungu ataachilia kibali ambayo itakuinua, itakubeba mwaka huu. Haijalishi ni ugumu upi utakuja maishani, haijalishi ni matatizo gani utakayoyapitia, kibali cha Mungu kitakubeba mwaka huu. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 5, Psalms chapter 5 verse number 12. Zaburi 5:12 inasema, kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungusha radhi kama ngao. Utamzungusha radhi. Ingine nasema atakuzingira kama ngao. Ngao ni silaha kukinga, inakuprotect. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mwaka huu Mungu atakuhifadhi. Ndoto ya nne kwa leo ni kwamba unapoota wewe ni mjamzito ama unajifungua ama umebeba mtoto aliye na afya, sio mtoto tu bali mtoto aliye na afya. Una ujauzito ama unaona uko hospitalini ama unajifungua ama umembeba mtoto ambaye ana afya, hiyo yote ni ishara ya baraka. Unabarikiwa. Inaonyesha kwamba Mungu anakupa kibali mwaka huu. Ukisoma pia kwa maana nyingine na kuonyesha kwamba unaenda kuwa na wazo, unaenda kuproduce great ideas. Utaweza kufumbua wazo ambalo litaweza kubadilisha maisha yako, ambao itakusababisha kubeba baraka. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 30, Genesis chapter 30, Genesis chapter number 30, Tutaanza mstari wake wa 20, verse number 20. Inasema hivi: Lea akasema, Mungu amenipa mahari njema, sasa mume wangu atakaa nami, kwa kuwa nimemzalia wana sita. Akamuita jina lake Zabuloni. 21. Baadaye akazaa binti akamwita jina lake Dina. 22. Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia akamfungua tumbo. Mungu akamsikia Raheli akamfungua tumbo. Aha. Umesikia hiyo? Akamfungua, akapata kibali machoni pa Mungu, akafunguliwa tumbo, akapata mtoto. Kwa hiyo hizo ndoto, mwana wa Mungu, ni nzuri, inakuzungumzia mwaka huu utapata kibali. Barikiwe sana. Kumbuka kusubscribe kwa channel hii, kulike hata kushare. Shalom.